Nasema presi nitakayoita ya pili, kama ukiendelea kunichokoa chokoa, nitasema vitu utatoka moshi, huwezi kufungua macho. Lakini sasa mimi ni mtu wa staha. Hebu sema staha. Siwezi kumwaibisha mtu, na ndio maana umeniona almost miaka 4 yote nimekuwa kimya, kwa sababu sikuwa na lengo la kumwaibisha mtu. Lakini napoona utekaji, watu wanapotea na mimi nipo kwenye taifa langu, jambo hili haliwezi kukubalika hata mara moja. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Ninaomba kwa dakika chache watu wote kule mliko online, makanisa yetu 2000 na kitu na rafiki zetu, tusimame tuombee taifa la Tanzania kwa pamoja. Tusimame tuombee taifa la Tanzania kwa pamoja. Tutaimba wimbo mwingine wa utaifa wetu. Wimbo huu sio wa dini yote, ni wa utaifa wetu. Na baadaye kuna wanangu ambao wamerudi kuja kumuona baba yao, basi nitawaita mbele, tutawashangilia tutawapokea kwa furaha kubwa kama watoto wetu. Tutaimba wimbo wa utaifa wetu, alafu baadaye tutashusha maombi. Maombi yetu ni kwamba damu ya watu wanaotekwa imrudie anayeteka. Damu ya watu wanaotekwa na kuuawa imrudie anayeteka. Imrudie anayoteka. Sisi, shike mkono mwenzako mwambie Tanzania ni yetu sote. Tanzania kwanza, mwingine yeyote au wowote au lolote anafuata baadaye. Sawa sawa.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka.
Yenye mito na mabonde mengi ya
Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Chemchemi ya furaha, Baba nipe tumaini, kila mara kwako niwe nikiburudika, nakupenda hasa hata nikakusitiri, nitalalamika kukuacha Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Karume ameukomesha. Nchi yenye azimio lenye tumaini, ndiwe peke yako mwanga wa Tanzania. Ninakuthamini hadharani na moyoni, unilinde nami nikulinde hata kufa. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
tupige makofi makubwa. Asanteni sana. Utumwa wa nchi wa utekaji, Nyerere na Amani Karume waliukomesha. Naomba tukae sasa. Tunaendelea kwenye itifaki yetu ya ibada kama kawaida, na niko na wanangu maaskofu wangu wawili ambao ni wanangu wa kuzaa. Niko na Askofu Emmanuel Bajun, tumpigie makofi makubwa. Karibu mwanangu Emmanuel Bajun. Karibu Emmanuel Bajun, nakupenda sana Bajun. Tumpigie makofi Emmanuel Bajun, nakupenda sana. Penda sana. Karibu sana. Karibu hapa, simama hapa Emmanuel Bajun. Tuko na mwanangu Askofu Matias Steven. Askofu Matias, karibu sana Askofu Matias. Wanangu hawa wamenenepa sasa, wamekuwa wanene. Tuwapigie makofi. Nakupenda sana sana mwanangu Matias. Tuwapigie makofi. Naomba niwaombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namwombea mwanangu Emmanuel Bajuni askofu.
Namwombea na mwanangu Matias Steven askofu. Mungu, ninaondoa kila laana na kila maneno yaliyotamkwa juu yao. Naamuru kuanzia sasa Matias ustawi, naamuru kuanzia sasa Bajuni ustawi. Na Mungu wa mbingu na nchi akuinue, akuongoze, akusaidie. Na panda baraka juu yako. Jaa na uenee katika nchi, ujaze mipaka ya Tanzania katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tupige kelele, amen. Amen. Kaeni kwa maaskofu hapo, ni maaskofu wetu. Tuwapigie makofi. Chukueni vitu vyenu mkae kwa maaskofu. Wapigie makofi maaskofu wetu. Sijasikia makofi. Tuna ma SNP, tuna Fred Magabe. Fred, nakuomba uje hapa. Emmanuel Shaaban, nakuomba uje hapa. Tuna Joyce Benedict Komba, nakuomba uje hapa. Karibu hapa. Asante sana. Tuwapigie makofi makubwa. Tuna Joseph Nyonyi, nakuomba uje hapa. Tuna Garos Henry, nakuomba uje hapa. Na tuna watu ambao walikuwa potential shepherd wetu. Tuna Frank Yohana, karibu Frank hapa. Kuna Emmanuel Kawani, karibu hapa. Kuna Caroline Msingi, karibu hapa. Kuna Mombo Tanga, karibu hapa. Kuna Joseph Solomon, karibu hapa. Kuna Joshua Kongo, karibu hapa. Tuna Adam Kazi, karibu hapa. Tuna Dennis Philemon, karibu hapa. Kuna Emmanuel Alfred, karibu hapa. Kuna Joyce Gabriel, karibu hapa. Tuna mwanangu Kelvin Mwaipopo, karibu hapa. Huyu mtafasiri wetu wa Kileno, mnakumbuka eh? Obrigado. Asante sana. Tuna Max Thomas Mbise, karibu hapa. Tuwapigie makofi makubwa sana. Tuna Matias Paul Gwajima, karibu hapa Matias Paul Gwajima. Tuna Conrad Makoronja, karibu hapa. Tuna Emmanuel Peter, karibu hapa. Tuna Huwa Mururu, karibu hapa. Tuwapigie makofi watumishi wa Bwana. Pigie makofi makubwa sana watumishi wa Bwana, kwa kuwa Mungu amewabariki na imempendeza leo hapa hapa. Nataka tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Pigeni magoti. Nataka kutangaza amani, baraka na ustawi. E Mungu wa ustawi, e Mungu wa milele yote, Mungu mtakatifu sana, naombea hawa wanangu ambao wewe umewaokoa ukawaweka chini ya himaya yangu. Ninaomba Mungu, naachia baraka kila mtu kazi anayofanya, kwa dhehebu analofanya na mahala popote alipo, ninaagiza abarikiwe. Mwanangu, endelea na hiyo kazi. Mungu akubariki. Mungu amekusimamia. Na mimi natamka kuanzia leo laana imeondolewa na baraka ya Mungu iwe juu yako leo na hata milele. Kama unafanya biashara, biashara naiagiza ianze kustawi. Kama unafanya kazi, kazi yako ianze kustawi. Uwe na amani katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mwanangu, umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuwapigie makofi makubwa. Santeni sana, santeni sana. Mungu awabariki. Twende tukakae mahali petu. Asanteni sana. Ni saa ya kuamka na kusonga mbele. Wapigie makofi makubwa watumishi wa Bwana. Tuna watu ambao walikuwa ma RP, lakini sasa sijajua kule wana status gani. Tuna Joshua Kuhanda. Joshua Kuhanda, karibu sana. Joshua Kuhanda, karibu sana. Huyu Joshua Kuhanda ni mwinjilisti wetu wa kwanza. Tumpigie makofi makubwa kabisa. Huyu Joshua Kuhanda ni kaka wa kuzaliwa na Grace Josephat Matias Gwajima. Tumpigie makofi Joshua Kuhanda, ni mtu muhimu sana. Tuna David Saku. David Saku. Tumpigie makofi David Saku. Hawa ni vijana wangu wa awali kabisa wanahistoria. David, nakupenda sana. Nakupenda sana. Joshua, nakupenda sana. Asante sana mtumishi wa Bwana. Tuwapigie makofi hawa. Tuna Kundaeli Goodluck. Kundaeli uko wapi? MP Kundaeli. Tumpigie makofi Kundaeli. Tuna Jackson Nzingula. Jackson, tumpigie makofi Jackson. Tuna Ombeni Dominic. Asante sana. Ombeni Dominic yuko wapi? Tumpigie makofi Ombeni pia. Tuna Joseph Solomon. Pigieni makofi Joseph Solomon. Tuna Matayo Shayo. Tayo Shayo, asante sana. Tuna Amfrey Jamar. Amfrey Jamali, asante sana mwanangu, tumpigie makofi Amfrey.
Tuna Leonida Kaloi. Leonida, tumpigie makofi Leonida. Asante sana Leonida, asante sana. Furahi kukuona Leonida, asante sana. Asante sana Leonida. Asante sana mama, asante, asante. Amka, amka, amka mama, amka. Tumpigie makofi Leonida, asante sana. Huyu Leonida ana historia ndefu sana. Mungu amemsaidia, amevuka kwenye mambo yaliyomkabili na ametoka gerezani tarehe 6 mwezi wa 5. Amekaa gerezani kwa muda wa miaka 9. Na mimi nimewahi kwenda gerezani kwenda kumsalimia. Mwanangu awe gerezani ni mwanangu, awe nje ya gerezani ni mwanangu, awe amepotea ni mwanangu. Aliwekwa gerezani kwa mambo ya kusingiziwa, lakini Mungu amemtetea. Alikuwa amehukumiwa miaka mingapi?
Baba.
Alikuwa amehukumiwa miaka mingapi?
Miaka 20.
Alikuwa amehukumiwa miaka 20, ametumikia miaka 9, na alikuwa mwinjilisti mmoja hatari sana. Nilikuwa natembelea gereza nampelekea vitabu na amefanya kazi kwa. Tumpigie makofi ushujaa wetu. Shepherd Brian. Shepherd Brian njoo, asante sana. Kuna Susanna Samson na Susanna Samson na wewe njoo. Tuwapigie makofi sana hawa wanangu wapendwa. Na kwa sababu nimeyapokea majina haya kwa kuchelewa, anaweza kuwepo mwanangu mwingine ambaye yuko kule nyuma, kwa bahati mbaya jina lako halijaandikwa, naomba nawe usimame hapa. Tunakupenda mno. Mapenzi yetu, njoo. Tumpigie makofi akiwa anakuja. Tumpigie makofi akiwa anakuja. Narudi, narudi. Tuwapigie makofi. Kutoka mbali, sasa unikaribishe. Sasa narudi, Baba, narudi. Kutoka mbali, kutoka mbali, unikaribishe sasa, unikaribishe sasa, narudi, Baba, narudi kutoka mbali, unikaribishe sasa, unikaribishe sasa, narudi. Tuwapigie makofi makubwa sana. Wanangu, karibuni nyumbani. Na mwanangu yupo majeshi ya wanawake bendi. Mimi baba yenu nawapenda kupita maelezo. Hakuna jambo kubwa duniani kama kusamehe. Ukisamehe wewe mwenyewe unakuwa huru. Aliyekukwaza msamehe, na yeye pia amekusamehe. Tujenge.